Gumzo kubwa hivi sasa ni kuhusiana na nyota mpya wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Hapa namzungumzia Tuisila Kisinda TK Master kutokea RS Berkane, na ni nyota mpya kutoka ndani ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africa hivi sasa, na tunafahamu kwamba shirikisho la soka Tanzania TFF liweza kumpiga stop nyota huyu, liweza kuzuia usajili wa nyota huyu mpya wa klabu ya soka ya DRC Congo na klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans Tuisila Kisinda TK Master, ambaye tunafahamu kwamba alitokea pale RS Berkane ya nchini Morocco. Na tangu siku ya jana kumekuwa na gumzo hili. Gumzo hili limekuwa likiendelea kuhusiana na nyota huyu mpya wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africa, na hili limepelekea watu mbalimbali kuweza kutoa mitazamo yao kuhusiana na sakata hili, na mojawapo ni mchambuzi nguli, na mzungumzia Jemedari Saidi ambaye ni mchambuzi mwandamizi hapa katika soka la Tanzania, na kuweza kuandika katika ukurasa wake akiandika kwamba tangu jana kumekuwa na lawama za kudekadeka mitandaoni zikielekezwa TFF kwamba wana ajenda binafsi na mabingwa wa nchi Young Africans kwa kitendo cha kuzuia usajili wa Kisinda. Wenye nasaba na Yanga na walio karibu na viongozi wamejaribu kuichafua TFF kwa kusema inaionea Yanga. Nimejaribu kufuatilia jambo hili na nikagundua kwamba Young Africans inajionea yenyewe na wapambane, wanataka tu kuipaka matope TFF kwa kutaka kusema kutotaka kusema ukweli. Ukweli ni kwamba Yanga, Simba na Azam, halikadhalika Geita Gold FC zote zishafanya usajili na kumaliza mapema usajili wao na wachezaji wa kimataifa na kupewa leseni zao. Walifanya mapema kwa kuwa usajili wa CAF lazima uwe na leseni ya ndani kama kiambatanishi ili upate leseni ya CAF kwa ajili ya interclub competition zao. Na akaendelea kuandika, ili kuendana na muda wa usajili CAF, TFF ikafanya upendeleo kwa vilabu vyake vipate leseni za ndani mapema na haraka ili wakamilishe usajili wa kimataifa CAF. Yanga walikamilisha majina ya wachezaji wao 12 na wakapewa na leseni za ndani kwa ajili ya kuambatanisha na CAF. Kati ya hao wachezaji 12 Tuisila Kisinda jina lake halikuwepo, na hivyo ndivyo alivyoweza kuzungumza, na akaendelea kusema kwamba baadaye Yanga walileta jina la Kisinda wakati wameshakamilisha usajili wa wachezaji 12 wa kigeni kama kanuni inavyotaka. Sasa TFF haiwezi kukubali usajili wake kwa kuwa atakuwa mchezaji wa 13, lakini hoja pia ya kumtoa yoyote kati ya waliosajiliwa haiwezi kufanya kazi kwenye dirisha hili hili la usajili mpaka labda dirisha dogo. Kwenye system ya usajili unaweza kuweka wachezaji wa kigeni 40, system inapokea kama vigezo vimekamilika, lakini inawachukua TFF kwa kuidhinisha. Kwa hiyo hoja ya jina la Kisinda kuingia kwenye system kabla ya dirisha kufungwa pia haina mashiko na hofu na hoja mfu. Viongozi hawakubali kwamba waliharakisha kupeleka yale majina yale ya mwanzo, huku dili la Kisinda likiendelea, labda hawakuwa na uhakika litakuja kukamilika au wamegundua madhaifu wakati wameshamaliza wachezaji 12 wa kigeni, lakini sio kwamba kuna uonevu popote. Bin Kazumari akiweza kuandika hivyo kama ambavyo anajiita mwenyewe Jemedari Saidi. Tuandikie mtazamo wako hapo pia. Hii ni Ako TV.